Bwana, tumesikia kauli ya Engineer Hersi Said kwamba akisema mchezaji yoyote atakayeondoka atashusha chuma kuliko yule aliyeondoka. Wananchi wala msihofu wala msiumbe wala msitikisike.
Nasema hivi ndugu mwandishi Mula, mnakwambia kwa aina ya uongozi ambao Engineer Hersi Said wa mpira anauendesha nchi hii, wanatakiwa viongozi wote ambao watakuja kwenye mpira wajifunze katika uendeshaji wake wa mpira. Ni kiongozi ambaye anajiamini kwamba anafanya ile kazi kwa kujiamini, kwanza kutokana na wapinzani wake ambao aliokuwa nao. Mimi nadhani vision ya engineer sasa hivi sio kushindana na viongozi wa Simba, Mtibwa, Azamu, akili yake kubwa kushindana na vilabu vile vikubwa barani Afrika. Labda tulichomwangusha ni kitu kimoja, kwamba kwenye uwekezaji wa fedha uweze kufanisha ambapo tunavyowekeza Tanzania na zile nchi ambazo zipo kule zimetuzidi kiubora. Lakini na imani kama ingalikuwa anachukua timu ya Wydad Casablanca, anachukua Al Ahly, ndani ya msimu mmoja wa pili ubingwa wa Afrika anachukua Tanzania, kwa sababu ni kiongozi ambaye kwanza anajiamini. Huwezi kufanya kazi yote bila kujiamini. Yaani kazi yote unayoifanya lazima ujatoe ukiwa mwandishi, kwa kama hujiamini kutoka kazi zako za shida. Kwa hiyo anatakiwa ujiamini. Sasa tuna kiongozi ambaye anajiamini, alafu wale watu ambao yuko nao wako chini yake, inamaanisha kwamba wanamsikiliza. Umeelewa? Akisema rais anapokea, akisema wajumbe wanapokea. Kwa hiyo uongozi kama huu kuiumbisha inakuwa ngumu. Hata mtu maneno vipi, ametengeneza mfumo ambao wana Yanga hawaongei katika mfumo wa bla bla. Yanga sasa hivi inaongea katika mfumo wa viongozi. Yanga ikiwa na jambo lake sasa hivi taarifa wanapewa viongozi wa matawi. Wanaitwa viongozi wa matawi, njoni klabu tuzungumze. Mnakwenda pale mnazungumza, kama kuna baya kama kuna zuri mnaambizana pale. Baada ya pale viongozi wa matawi tukitoka pale tunakuja kwenye matawi yetu. Tunakuja kwa mdamani kama tawi tumesikia 1 2 3 turekebishe hapa ili tufanikiwe. Hata vilabu vingine mfumo hawana, ndio wale watu wazee wengine wameitana huku, utakuta mwanachama amepata redio tu amwite zake ameongea huku. Sisi ile mfumo tumeshatoka, hatupo kwenye mfumo kama ule. Kwa hiyo itakuwa ndio hivyo hivyo kama alivyokuambia, atatoa chuma, ataweka chuma. Ina maana ni mtu ambaye anajiamini kile anachokifanya. Ndio maana kwamba tuwasubirie wenzetu, msimu wao furaha ndio unakuja. Wao msimu wao furaha wa usajili. Ukifungua usajili hapo atakuwa na furaha sana. Fulani bana kaja, yule na yule atakuwa wazuri, hao si makao mabingwa. Lakini ukisha msimu na duka mzee Mangungu. Kwa sababu hawafanyi vitu kwa ule kitu nini wanachokiendea. Yaani kwanza tujue kabisa msimu huu wanakuja na slogan gani? Maana ubaya ubwela umezimika. Ubaya ubwela umezimikia nilikwambia. Katika kitu kibaya ambayo Simba walikuwa wakitamani, japo walikuwa na kifosi kucheza na Yanga, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa moja kwa moja wakija kufungwa hawa msimu unakuwa mbovu kwao. Na ndio wale wale walifika fainali wakajisifia viongozi wao, baada ya kufungwa na Yanga kumetokea nini? Malalamiko.
Hii ubaya ubwela inaonekana ni kauli mbiu ilikuwa ya Simba, lakini mtendaji kazi wa kauli ya ubaya ubwela ametenda haki na ameitumia ipasavyo Yanga Africans, kwa sababu amefanya ubaya ubwela kwa kuchukua makombe yote matano,
Ubaya ubwela ni kauli yao au slogan yao ambayo waliamua kwenda nayo. Lakini ninukuu maneno ya msemaji wetu Ali Shaban Kamwe, alisema kitu kimoja. Unajua msemaji wa Simba anawatia shimoni viongozi wa Simba au mashabiki wa Simba na Simba wenyewe. Yanga inalalamika, inasema marefu wanaisaidia Simba. Sawa? Washabiki wa Yanga wanalalamika sema mashabiki wa Simba, Yanga analalamika sema Simba na moja inabebwa. Alafu msemaji wa klabu anakuja mbele, anakuja kuzungumza, anasema mwaka huu Yanga kazi wanayo. Eneo tuhakikisha mechi zao zote tunazicheza. Panda akaambia Ali Panda akatushtua. Kumbe hapo kuna sehemu wanajivunia. Sasa kama sehemu wanajivunia tukapiga pini. Tukaenda kupiga pini ile sehemu, baada ya pale kilitokea nini? Sisi tukajua kabisa kwamba waache wabebwe. Sisi tujiandae mechi zetu tushinde zote. Waache wabebwe. Lakini mechi zetu tujiandae tushinde zote. Matokeo yake wao wanabeba, sisi tunashinda. 5-4 tunanunua, 5-4 tunanunua. Tukawaambia kabla tunanunua tutakuja kucheza na nyinyi. Unajua sisi tumefunga mara ngapi msimu huu?
mara tatu mfululizo kwa msimu.
Mara tatu mfululizo. Kama klabu kama hiyo inafungwa mara tatu mfululizo, maana yake kwamba hakuna timu ambayo kwetu sisi ilitupa pointi alama nyingi mwaka huu kama Simba.
Tabora tulifungana, walitufunga tukawafunga. Azamu tulifungana, kwa hiyo tukawafunga. Timu ambayo imetupa pointi 6 100% ni Simba. Kwa hiyo kuja kuzungumza kwamba Yanga na matawi sijui ya GSM sijui nani, na ndio maana kuna mtu wao mmoja alisema, yaani tunatamani tuseme Singida mbovu au tuseme tawi, lakini ukikumbuka tu unashindwa kusema kwa sababu wewe umepigwa mara tatu, Singida kapigwa mara tatu, utasemaje wewe Singida tawi la Yanga? Wewe nani? Hapo tulipokamata Simba sisi. Sasa bahati mbaya waandae timu na wakumbusha kama hawajui ngao ya hisani ya mwaka huu tutaanza na wao.
Sio nyinyi mnaanza na Singida alafu nyinyi mnaanza na Azam, wao wanaanza na Singida, then mtakutana finali.
Aka wale pige mahesabu vizuri. Baada ya Azamu akampa chuma 3-1 kama unakumbuka. Alimpa chuma 3-1. Simba na na Coast kule. Nani wapi kule? Zanzibar. Akaingia finali. Na maana Simba alikuwa ni mshindi wa tatu, Coast wa nne.
Na Coast wanne.
Sasa naomba hapa niwakumbushe wajue waiandae timu yao. Wasije wakasema tumestukizwa kwa watoe clip waambie viongozi wao wa Simba kwamba mwaka huu nusu finali mchezo wa kwanza utakuwa Yanga na Simba, kwa sababu Simba ameshika nafasi ya pili, tutacheza naye sisi. Alafu Coast na New Azamu atacheza na nani? Na Singida ambaye ameshika nafasi ya ngapi? Nafasi ya nne.
Haina kukimbiana.
Hiyo haina kukimbiana. Yaani makombe imekaa mapema sana. Kwa hiyo waandae timu yao wasije kawakuta haya ambayo yamewakuta mwaka huu. Na nina imani kwa viongozi wale wa Yanga ninavyowajua mimi wanavyopenda sifa, hawa mabwana tutawapa shida sana. Tutawapa shida sana, mimi nakwambia.
Bwana mkorofi wenu anawaonea sana. Florent Ibenge yupo nchini na tayari picha zishapigwa kutoka photoshoot kama zimevuja hivi. Amesinya Azam FC, amuoni sasa anakuja kutoa changamoto mpya kwenye ligi kuu ya Tanzania bara NBC.
Sikiliza nikwambie Mula. Yaani hakuna kocha wote atakuja mchia ana CV hata kama ya Guardiola. Sinyelewa? Yaani ana CV ya Guardiola kocha ya Manchester City, alafu aichukue Azamu, aichukue lile Singida, aichukue Tabora, hawezi kupata matokeo mbele ya Yanga kutokana kwanza timu zile za wachezaji wanacheza kama ni hapa timu ambazo hazina hamasa. Sinyelewa? Sisi kuna makocha hapo wanafanikiwa. Hivyo Samuel Fadu. Fadu si kocha wa kujifunza, Simba hajafanikiwa. Alifanikiwa sana kuja timu ambayo ina wachezaji wabovu. Ndio maana mafanikio amepata. Anachukua Fadu yule kampe Tabora ajifunze nayo. Mpelekeze ndio unajua wewe. Timu ambayo haina pressure, yaani mchezaji ana relax. Kwa hiyo atakuja hapa atashindana. Kama unakumbuka ndio mshambi, yeye hajashindana klabu bingwa au kwenye shirikisho. Lakini kwenye ligi ya Tanzania atapata tabu. Akaenda kwa Simba atachezea yule, aende kwa Yanga atachezea, kutokana na timu ambayo zinapaa kutoka kwenye nani, kwanza mashabiki wake peke yake wanajua kupiga pesa. Basi na wenyewe wakija Azamu watamani waende Simba waende Yanga. Kwa sababu timu ambazo wanacheza mpira wanaona wanashangiliwa, mashabiki wapo. Hivyo timu ambayo nadhani hivyo wako Ibenge mpe Azamu itakuwa bora hivi. Inachukua ubingwa kwa Tanzania. Haiwezi kuchukua kwa sababu sio mwalimu hana uwezo. Mwalimu leo kwa sasa mechi na kutasha kukaa angalia majukwaa na kuta watu wako saba. Hiyo timu mwalimu unaipata wapi?
Miloud Hamdi mkataba wake na Yanga wa miezi 6 umetamatika. Wana Yanga mnatamani kumuona akiendelea kusalia ama ndio kile kipindi cha kubadilisha badilisha makocha kimeshafika?
Labda mimi kujibu swali moja katika ile swali lako. Na hii kila siku mimi nakwambia kwamba sisi Yanga tubadilisha makocha makao wawili. Wamekuja makocha hao wawili baada ya kutoka Gamondi. Kaja Saidi, kaja kumalizia Miloud Hamdi. Sisi swala la makocha tunawaachia viongozi wetu. Wao ndio wanajua kwamba hapa alipotufikisha mwalimu panatufaa au tumuongezee kitu. Kwa hiyo swala hilo tunawaachia viongozi wetu. Kama wanaona amefanya vizuri wakamuongezea mkataba, mimi sina doubt.
Lakini Miloud yuko wazi kabisa na ameonekana kama kuwa ni kocha bora, maana kumalizia ligi na kutoa kombe sio shida. Dozi ilikuwa inabadilika mara kwa mara uwanjani pindi anapokutana na wapinzani tu.
Hata Gamondi amemaliza msimu ni kocha bora sana. Kocha bora sana. Tunaangalia ligi Yanga ikaanza kushinda goli moja moja au sawa. Kwa hiyo kumalizia msimu vizuri kwa msimu sio kwamba mtu kwamba wewe hufai kuachishwa kazi. Wale wanajua kwamba haya bana kutoka na sisi mwaka kwa kocha kwa naye anatufaa. Msimu uliokuja tunaanza na kocha mwingine. Hao ni matakwa ya viongozi. Nimekupa mfano mmoja. Gamondi ametubatisha kwenye Yanga ya moto.
Tulivyorudi msimu, tulivyorudi kwenye msimu, Yanga ilikuwa inashinda goli moja ya kupepea. Ya kupepea huku mbuki, tunapepea wewe tunapata goli moja. Makocha viongozi wakasemaje? Haitufai, waondoke. Akaondoka makocha wa viongozi hapa, baadhi ya mashabiki na wanachama na waandishi wa mchongo akaanza kusema, oh, Yanga amefukuza Gamondi, Yanga itakuwa mbovu, viongozi wetu. Au viongozi wetu niongeeni. Wao hawana habari na nyie.
Kwa hiyo mnatamani kumuona Miloud akiendelea kwanza kupima msimu unaokuja, au hamtaki kocha wa kupima?
Kama viongozi wao wanafaa mwache. Wakiona afai ndio watajua wao, lakini kwa wana Yanga sasa mchukua bingwa, sasa ashaka CV yake. Je, msimu mwingine atakuja? Unajua nikwambia kitu kigumu kwenye mpira. Hata wao unaona kocha ambaye anamaliza msimu anamaliza vizuri. Hata tumeona kwa Di Matteo alipewa timu ya Chelsea kibisha dogo. Baada ya kocha wao kufukuza akachukua Di Matteo. Baada ya kuanza msimu Di Matteo alikuwaje? Mbovu.
Lakini ni kocha wa mkopo, inaonekana anarudi kwenye timu yake sasa ambayo iliyomleta Tanzania na kumtambulisha hapa mpaka Yanga kumuona.
Mimi nadhani ukiona Miloud Hamdi anarudi Singida, basi Yanga project yao ndio imeishia kwenye msimu huu. Lakini sioni kwamba eti Yanga atamshinda Miloud Hamdi eti kwa sababu ana mkataba na Singida. Sio Singida tu, timu yote nchi hii ukiacha Simba hakuna kocha ambaye anapenda akae timu ndogo. Anapenda afundishe Simba, Yanga. Na kama nilivyokuambia, mtu kocha anapenda timu zenye vibe. Sababu hizo ya timu ambayo haina vibe. Makocha wote wamekuja wakubwa, kuna kocha mkubwa alikuja nchi, sio toka South Africa, hajafunga timu gani, alikaa siku mbili akaondoka zake South Africa. Tena na maana yao Singida hawa. South Africa huyo akaondoka. Unaelewa? Hata sisi zamani tuna timu zetu mbovu na makocha hapo wanakuja wanatuachia manyusi. Kuna kocha, wewe kumbuka na mwaka mmoja kuna kocha mmoja wa Simba
Sio mwaka mmoja, hata Said Ramovic amewachia manyusi tu.
Sababu sisi anatuachia manyusi. Sababu sisi achokifanya Said ni kwamba mimi nimekuja Yanga, sawa, nimeonyesha nilichokionyesha. Nilipata ofa kubwa kuliko Yanga. Wewe lazima ukubali kwamba Manyusi mwanako la kocha mmoja wa Simba Santos aliacha Simba, aliacha gari uwanja wa ndege.
Si ndio kuacha manyusi?
Hii gari sio cha Simba, hii gari kugonga hivi kugonga hivi, kumbe bwana kashaondoka Brazil bwana. Kwa hiyo ndio kwa manyusi ile. Lakini yeye tulimwacha kwa sababu lazima tukubali kwamba sisi timu zetu tunalipa mishahara midogo.
Amewacha nyinyi, lakini
Kama mwalimu anakuja Tanzania, Wydad anamtaka, timu yetu ya Kiarabu, huyo mwalimu anaondoka naye. Yeye anataka ubishi. Anataka ubishi hiyo. Yaani sisi bado kubishana vile timu kubwa hatujafika huko. Kuhusu mchezaji, mwalimu akiamua wanachukua.
shukrani sana.
Asante sana.